Siwezi kuingia kwenye upumbavu nikaishi masharti ya kitumwa, masharti ambayo unaweza ukaenda kwa mganga na kwambia kila unapotaka kutoka ndani kwako tokea mguu wa kushoto. Yaani mimi kila saa nikalili mguu wa kushoto, maisha gani ya kijinga? Tajiri wengi pesa zao ni za ndagu, yaani hawa ni Freemason, hawa Illuminati. Lakini tukija sisi huku Tanzania ni pesa za ndagu, kama unavyoona Wakinga, Mbeya, Iringa, maduka makubwa yote Kariakoo ni wao. Lakini most of them ndio wale wanaendaga Malawi, huo uchawi wa kuku anawekewa punje pala, kila punje mbili miaka miwili, wa kudonoa kila mitano miaka mitano, unakuwa na pesa shana, lakini zenye masharti. Mwisho wa siku ukimaliza muda wako, wale jamaa wanakuchukua, watu wanazika, wanajua umekufa, lakini wanakuchukua unaenda kutumikia.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Inateseka. So tumpende Mwenyezi Mungu, tumtumikie, tumwabudu yeye, ndio kila kitu.
Hivi Dudu Baya, uliwahi shawishika labda na rafiki yako ambao unahisi kabisa huyu hapa labda alikuwaga Freemason? Unaifahamu vipi kuhusu Freemason? Unaifahamu?
Freemason wenyewe kwa Kiswahili ni wajenzi huru. Kwa hiyo ni taasisi, yani tuseme hivi vitu ni sasa tunavyoona makanisa Roma ni Katoliki au kanisa Wahindu, Waislamu wenyewe wana Wahindu si nani nani. Kija huku KKT, sijui kija sijui walokole sijui nini na nini. Kwa na wenyewe hawa wamekuja na mfumo wao wa kumwabudu shetani. Ndio maana unaona hata Kenya kuna makanisa ya shetani. Shanaelewa. Kwa hiyo ukitaka wewe kwenda kwa shetani, makanisa yapo, hata Freemason hapa Posta wapo. Shanaelewa, wako hapo Posta na jengo lao ni kubwa, na walipata kibali miaka hiyo kipindi cha utawala wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu ni taasisi wanaojiita ni wajenzi huru. Shanaelewa, kwa Kiswahili ni wajenzi huru. Kwa hiyo wakija kwenye nchi yoyote kuomba wafungue ofisi yao, rais anatoa kibali.
Sema sisi ni wajenzi huru.
Sisi ni wajenzi huru, ndio maana ya Freemason, Marekani, Illuminati. So sasa ukitaka kujiunga kajiunge. Shanaelewa. Lakini Yesu Kristo yupo. Kwa hiyo wenyewe wana utaratibu wa kuabudu, makafara, kusacrifice na nini na nini. Wewe ukitaka nenda. Ila mimi Konki Master, ndio maana Konki tatu Master ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko huko upande wa Mwenyezi Mungu.
Hivi hujawahi shawishika labda ukaona labda kuna msanii fulani au kuna mtu fulani maarufu maarufu ukajua kabisa huyu hapa nasikia kuna tetesi amejiunga na chama cha Freemason? Hujawahi shawishika hata mara moja kwamba na mimi ngoja niwatafute hawa?
Hao wapo na sio tu wasanii. Mfano kwetu kanda ya Ziwa, matajiri wengi pesa zao ni za ndagu. Yaani hawa ni Freemason, hawa Illuminati. Lakini tukija sisi huku Tanzania ni pesa za ndagu, kama unavyoona Wakinga, Mbeya, Iringa, maduka makubwa yote Kariakoo ni wao. Lakini most of them ndio wale wanaendaga Malawi, huo uchawi wa kuku anawekewa punje pala, kila punje mbili miaka miwili, wa kudonoa kila mitano miaka mitano, unakuwa na pesa shana, lakini zenye masharti. Mwisho wa siku ukimaliza muda wako, wale jamaa wanakuchukua, watu wanazika, wanajua umekufa, lakini wanakuchukua unaenda kutumikia. Yes, unaenda kutumikia za kulipia. Ila siku ya kufa kabisa aliyoipanga Mwenyezi Mungu bado. Siku ukifia kule sasa ndio kwa Mwenyezi Mungu unaenda ukutane sasa kwamba ulinisaliti, uliua mamako, uliua babako, ulitoa kafara, ulifanya hivi na hivi. Shanaelewa vizuri. Wapo wanaolawiti watoto ili wapate utajiri. Nafikiri mnaona kwenye vyombo vya habari. Shanaelewa. So siwezi kushawishika kwa sababu haya nayajua. Kuna wale walishawahi kuingia kwenye maisha kama haya, mwisho wa siku akajitoa. Leo utamhurumia. Wengi mimi nazunguka, wako Geita, wako wapi, utamhurumia. Anaomba hata andazi. Huyo alikuwaga na hela, masharti yamemzidi. Shanaelewa.
Kujitoa.
Kwa hiyo mali zote wanachukua jamaa.
Na ukijitoa ukinusulika kufa, basi wewe ushukuru Mungu kwamba Mungu
Yaani wewe ukinusurika kufa, maana yake umerudi kwenye umaskini ambao ulikuwa hata huna. Sababu ulichonacho ni cha wale watu. Na ukimtoa mama, sio kwamba ngome imeisha hapo utafata mwingine. Wao wanachotaka damu. Damu ni sawa sawa na haya masehemu ya starehe haya. Sawa. Unakuta mwingine anajenga sehemu ya starehe, watu wanajaa, sehemu zingine watu waingie. Unakuta hapo sehemu wanaocheza watu hapo kumezikwa viungo vya albino. Tayari wewe uliua albino, Ulituma watu wakaenda kumkata albino viungo wakaleta pale. Mganga akakwambia tunataka viungo vya albino, au tunataka matiti ya mwanamke, tunataka sehemu za asili za mwanamke, ndio zimezikwa hapo, ndio watu unakuta nyomi hivi. Haya matamasha makubwa yote ndio wanafanya hivi vitu, uwanja unajaa. So ni utafutaji wa njia hiyo ambayo sio ya kimungu. So mwisho wa siku utaenda yale masharti, kwa sababu hayakomei moja, yataenda hata 200, unachoka. Nimechoka haya masharti. Sasa unavyochoka na wenyewe wale jamaa wanachukua kilicho chao. Kwa hiyo mwisho wa siku unarudi kwenye umaskini kabisa wa kuombaomba, inabaki tu jamaa alikuwa na manyumba yule, alikuwa na hela. Sasa kama nimeona hayo, ya nini niende huko?
Na kutembea kwako ndo umeona, umejifunza mengi.
Yes, kwa sababu inafika sehemu, nilishawahi kwenda mimi sehemu moja kwenye show Mpanda kwa mbele pale. Sasa nikiwa kwenye PA ile road show ile ya kupita unasalimia watu na nini, nikaona taila moja dogo moja hivi anaenda kwenye miaka 18. Nikauliza wale wenyeji, huyu dogo vipi? Mbona akwepi gari? Sema bwana huyu ndo wakaanza kunipa story kwamba kuna madini ile eneo, wachimbaji wadogo wadogo. Sitalike panaitwa, Sitalike. Bwana baba yake anakaa hapa, alienda kwa mganga amtoe huyu mwanae. Shanele waili mashimo yateme dhahabu. Kwa hiyo baada ya hapo akakosea masharti, mtoto ndo kabaki hivi. Kwa hiyo yuko kama lindondocha tu anatembea barabarani. Kwa hiyo watu wa pale wote walijua. Sasa angalia mzee kakosea masharti na dhahabu hajaipata, na mtoto ameharibika, amekuwa taila. Kwa hiyo nimetembea, na kutembea ni elimu kubwa kuliko ya chuo kikuu babu. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo nimeyaona mengi. Shanaelewa. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye upumbavu nikaishi masharti ya kitumwa. Masharti ambayo unaweza ukaenda kwa mganga na kwambia kila unapotaka kutoka ndani kwako tokea mguu wa kushoto. Yaani mimi kila saa nikalili mguu wa kushoto. Maisha gani ya kijinga?
Ndugu wako
Shanaelewa. Au sometimes nishapiga vitu vyangu alafu eti mguu wa kushoto nakumbuka.
mara pau wa kulia unasema aya.
Aya, biashara gani? Kwa hiyo sihitaji masharti. Nilicho nacho, riziki nilionayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Naifurahia na enjoy kabisa. Yeah.
Uliwahi onaga labda uliwahi kutana na mtu ambaye unajua kabisa huyu hapa tulikuwa pamoja, lakini sasa hivi amepata hela, lakini ukajua kwamba huyu jamaa anapitia masharti fulani. The way ambavyo namuona kwamba huyu jamaa naye yupo tu, tupo naye, lakini anaumia sana kwa kile ambacho amekifanya.
Hamnaga siri. Ukipata pesa kwa njia hiyo watu watajua tu. Kwa sababu mganga anaga siri. Wewe ukienda ukatoa kafara, ukarudi mjini una pesa, mganga ili apate wengine lazima awaambie mnamuona fulani alikuja kwangu, mnamuona fulani. Kwa hiyo hamna siri. Ni sawasawa kwenye jambo la kuwa shoga. Wewe hata ukapigwe miti baharini, katikati ya bahari, huku mjini watu watajua tu kama unapigwa miti. Ndio Mwenyezi Mungu alipo mkubwa pale. Hata ukapigiwe Ulaya, ukapigiwe wapi, itafika wakati viungo vyako na unavyoongea tu itajionyesha. Hamna siri. So haya mambo hayana siri. Mwenye utajiri wa hivyo inajulikana tu, hata maongezi yake nini. Itafika hatua hata roho yake na akili yake inaruka. Yaani na mtu kama huyu kuua ni jambo la kawaida. Ndio analopoka. Kwa hiyo hamna siri. Tunajua na hawa watu wakifariki, hata mke watoto wanashindwa kuendesha zile mali, unashangaa zimeisha. Yeah.
Hadi tukajiuliza, sasa inakuwaje rafiki yake na Dudu Baya, Mr Nice amejiunga na chama cha Freemason, alisema mimi saizi niko huku. Ulivyoiona ile clip ulijisikiaje?
Nilicheka kwa sababu hapo walipokuwa sio Freemason baba. Nimekwambia Freemason au Illuminati, ndio maana unavyoona wasanii kibao Marekani, Ulaya, wacheza mpira, yani mastaa wote wanaingia pale. Uwezi wewe ukamfuata star kama Usher Raymond au Kanye West aingie kwenye chama chako wakati yeye mwenyewe tayari ana hela. Kwa hiyo wao hivi hizi Illuminati Freemason wanataka watu wenye ushawishi, wenye wafuasi, watu hata marais wengi wamo humo.
Sawa bwana, mtu anataka kugombea urais anaingia humo na anawekewa, anaugewa hela kwa ajili ya kampeni ili ashinde, ni mwanachama. Kuna viongozi wa dini wamo humo ili makanisa yao au dini zao ziwe na nguvu. Ushanielewa vizuri? Sasa wewe Mr. Nice pala na nguvu gani?
Anataka kurudi kwenye muziki.
Wapo watu hapa wako Freemason, hatujaona hata siku moja wakati wanaapishwa hapo Freemason na kanisa bonge la kanisa ofisi sijui nini iko hapo posta hapo. Sawa, unajua majengo ya posta yalivyo makali. Sasa hilo fuvu lao hilo wako Bagamoyo hapo. Alafu wewe unaenda kujiunga Freemason umevaa jeans. Si umeona wamevaa jeans na kitisheti. Na yule nane mwapisha dada jeans na kitisheti. Unajua mimi nikaniche. Kwa hiyo wamechukua vitambaa vya Freemason wakashonesha ndio wakavaa.
Ni kwamba alishinda kununua hata suti.
Uwezi wewe ukaenda Freemason, iko lazima udondoke una suti kali, ndinga kali, na baada ya hapo ukishajiunga nini, umesha sacrifice, umeshatoa damu au nini wanachokitaka. Ukitoka hapo una V8. Ukitoka hapo una mjengo wa maana. Yaani kwamba hawataki wewe ujiunge alafu uishi kimbwambwa, kwa sababu utawazalilisha, hawatapata wafuasi. Na ndio maana shetani alipomchukua Yesu kwenda mlimani, alimuonyesha nini? Alimuonyesha ufahari wote wa dunia. Sawa, thamani yote ya dunia, yani utajiri wote wa dunia. Si ndio wakati hapo sasa ndo akamwambia hivi, ukikubali kuniabudu nakupa kila kitu hapa. Yesu akamwambia toka na ujinga wako hapa. Sasa huyu mpinga shetani sasa, mpinga Kristo huyu ndio hao Freemason, Illuminati nini. Kwa hiyo hawa wana vitu vya thamani. Kwa hiyo unaweza yani wanakuwezesha tu kwa sababu tayari umeshakuwa mwanachama, ili ukikaa sehemu unishawishi na mimi na wewe tufanye nini? Tuingie. Na ndio maana kuna ile umeingia na wewe unatakiwa unapeleka watu, unapeleka watu, unapeleka watu. Sasa wale Mr. Nice na yule mpumbavu mwenzake yale mafuvu sio ametengeneza kwenye Bagamoyo hapo, Freemason gani hivyo?
Aliapishwa. Unamwambiaje Mr. Nice? Huenda akawa anakusikia.
Yule jamaa anajua ni tapeli wa Bagamoyo huyo aliyekuwa naye. Na ninajua watu wengi sana, sitaki tukuwataja, ambao wana umaarufu hapa Dar es Salaam, wanajifanyaga wana hela, wana promote wasanii kuwalipia hela, wana lebo zao. Shana, na wajua wengi tu ambao wanajifanyaga ni waganga, lakini ni waganga matapeli, yani tunasemaga wapigaji. Wanakaa kwenye hoteli alafu wana machawa wao. Wale machawa kama labda tuseme wako Tabora, machawa wanatoka wanaenda sehemu tofauti tofauti. Bwana, kuna mganga kaja, huyo mganga noma,